Mimi naitwa Dr. Dennis Tipe, ni mtafiti mwandamizi lakini pia ni mtafiti na mratibu wa mazao ya uwele kitaifa, na pia mimi ni mkurugenzi kituo cha TARI Uyole. Hapa tuna siku ya mkulima wa zao la ulezi. Kwa nini tumeliweka zao hili iwe na siku maalum hapa? Kama unavyojua haya ni mazao ya asili, lakini kwa kipindi kirefu pia hayakupata msukumo sana katika utafiti, lakini katika uendelezaji wake. Mazao haya pia yanapotea kwa sababu ya wingi wa mazao mengine ya nafaka. Lakini niseme kwa nini tunayafufua na tunaendelea kuyasukuma. Tunatumia jukwaa hizi kuhakikisha mazao haya ya asili hayapotei, lakini pia kuhakikisha wakulima wetu wanapata hizi mbegu za asili ya mazao kama ya uwele na ulezi. Sasa tunawashirikisha wakulima waje washiriki katika kuchagua mbegu bora ambazo wao wangeweza kuzilima baada ya misimu inayofuata. Lakini sehemu ya pili, tunataka pia wakulima wajifunze kilimo cha zao la ulezi kuanzia kupanda mpaka kuvunwa kwake. Na haya yanatusaidia nini? Ni kupata katika mbegu bora, lakini pia kuwafundisha wakulima kwamba mazao haya sio lazima uyalime porini ambako tumezoea kuchoma machaka na kuhama, lakini kadiri tunavyoongezeka maeneo hayo ya kuhama tena hayapo. Zao hili imechukuliwa kwa mtazamo labda sio wa juu sana, sio chanya sana, kwa sababu ni mazao ya asili, lakini niwakumbushe wakulima na walaji na watumiaji wote wa zao la ulezi ni kwamba mazao haya ya asili yana virutubisho vingi sana kuliko watu wanavyofikiria. Ni karibia asilimia 57 ya mazao mengine kwenye gramu 100. Unakuta ni mazao ya msingi sana kwa lishe ya watoto na kwa lishe za watu maalum. Lakini sehemu ya pili ya zao hili, zao hili ni zao ambalo linastawi katika maeneo ambayo yanapata mvua kidogo sana. Sisi tunazalisha huku ili kupata mbegu nyingi iweze kusambaa hata katika maeneo yale ambayo yanapata mvua kidogo sana. Kwa hiyo anafanya vizuri katika maeneo ambayo yana mvua yenye changamoto, lakini tunasema ni mazao yenye kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Vile tukio hili ni tukio shirikishi la uchaguzi wa mbegu. Kwa hiyo wakulima wamepata nafasi ya kushiriki wao wenyewe kuangalia ufanisi wa mbegu hizi za ulezi. Tunajua kwamba ulezi ni zao la asili la muda mrefu, lakini ni kama lilisahaulika kwa namna moja au nyingine. Lakini kupitia kituo hiki leo na teknolojia wanazozitumia tumeshirikishwa.
Ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kufikisha maono aliyonayo kwenye sekta ya kilimo. Sote tunaelewa kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo au serikali tulishajiwekea malengo ya kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Hili ni zao la asili ambalo tumekuwa tukilima kwenye maeneo ya kwetu, lakini yawezekana hatujalipa kipaumbele vya kutosha sana. Mimi niwaombe, siku ya leo hamjapoteza sana, mmekuja kujifunza, ambao pia ni sehemu ya jukumu la TARI. Maana tunaposambaza teknolojia tunasambaza kwa njia mbalimbali. Mafunzo ambayo mtayapata hapa mkayafanyie kazi kule kwenye maeneo ya kwenu. Na nashukuru pia kwamba mmekuja na wataalamu wa kwenu hapa ambao ndo maafisa kilimo na maafisa ugani wetu ambao wanatuwakilisha huku kwenye ngazi ya kata na ngazi ya vijiji huku. Pili ambayo naitamani nilione ni mashamba kwenye maeneo ya kwenu nyinyi ambao mmekuja hapa, kwa sababu nimeambia wengi ni wakulima, na kipindi mnajitambulisha niliona mikono ilikuwa ni mingi sana. Mtoto mdogo akianza kufundishwa faida ya ulezi akiwa mdogo, naamini hata akiwa baba au mama siku zijazo ataishi na ndoto ile ambayo amefundishwa na mama.
Tunazo mbegu aina 9 ambazo zimefikia kwenye tunasema participatory variety selection. Yani ni mbegu ambazo tayari tunawashirikisha wakulima kuweza kuchagua kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kwenda kusajiliwa na hatimaye kuweza kutumika na wakulima. Kwa hiyo ndio shughuli kubwa ambayo imetuleta leo, na tupo na wakulima hapa shambani kwa ajili ya kuchagua mbegu hizo, kuweza kuzipata hizo mbegu ambazo zina sifa zile ambazo tunazihitaji ukilinganisha na zile ambazo tayari tumeshazikusanya kwa miaka yote mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuweza kusajili na kuweza kuzipeleka kwa wakulima kwa ajili ya kuongeza tija kwa wakulima.
Zao hili la ulezi linaonekana kwamba lilikuwa Limesahaulika kati ya mazao mengi ambayo tunayalima. Tumeona mbegu nyingi, kama wakulima tulikuwa na mbegu chache, lakini baada ya kuja kwenye utafiti hapa tumeona aina nyingi ya mbegu ambazo zina utofauti mwingi na zinaonekana zipo mbegu bora ambazo kwetu sisi wakulima zilikuwa bado hazijafika. Kwa hiyo kikubwa tunaweza tukasema kwamba tunashukuru TARI Uyole kwa kutuleta kama wakulima ili tuone aina nyingi za mbegu ambazo sisi kama wakulima tuna sababu ya kuchagua kwa ajili ya kwenda nazo kwenye kilimo ambacho tunaendelea nacho kama wakulima.
Ifahamu hii mbegu ya ulezi leo hii, toka nizaliwe sijawahi iona. Nimependa sana kuja kujifunza somo hili la ulezi. Pia nawashukuru taasisi ya kilimo. Na pia kuna mbegu ambayo nimeichagua, nimeipenda, ni namba 2, ina vidole vizuri, pia imesimama vizuri, pia ina mjazo mzuri. Nimeipenda. Pia na mimi kwa elimu hii, na mimi pia niende nikawashawishi wale watu wenzangu ambao hawajaja kuja kujifunza somo hili, waliopuuzia, nitajaribu kukaa nao kwamba jamani, tukanunue mbegu na sisi tujaribishe kama huu ulezi unaweza kukubali kwa kwetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.